Dakika 3 za MZRH Afya Updates.
Hapa naomba niongelee kwamba mtoto anaponyonya kwenye ziwa la mama, tunashauri mtoto huyu kwenye titi moja akae kuanzia nusu saa na zaidi au zaidi ya nusu saa. Hii inasaidia huyu mtoto atayanyonya yale maziwa ya mwanzo ambayo yanatoka kama ni maji, lakini pia atakuja kukutana na yale maziwa ambayo ni mazito yatakayomsaidia huyu mtoto kama chakula chake cha kumshibisha. Ushikaji wa mtoto nao wakati mama ananyonyesha ni kitu cha msingi sana. Hii akishika katika ushikaji bora tutakaoenda kuuonyesha sasa hivi, inasaidia kwamba mtoto yule asinyonye hewa. Wamama walio wengi wanakuja na watoto wakiwa wana shida ya kwamba mtoto tumbo linamsumbua, tumbo linamsumbua. Lakini ukijaribu kuangalia kuchukua maelezo unakuta ni unyonyeshaji ambao hajanyonyesha yule mtoto vizuri wakati wa kumshika mtoto. Hapa naenda kuonyesha namna gani ambavyo tunatakiwa kumshika mtoto. Mtoto wetu ni huyu. Mama anapomshika mtoto atakuwa amemfunika nguo zake vizuri yule mtoto, lakini tunashauri ya kwamba anaposhika mtoto, shingo ya mtoto ilale kwenye kiwiko cha mkono cha mama, na mkono wa mama usapoti matako huku chini ya mtoto. Na mama anaponyonyesha tunashauri ya kwamba awe amekaa kwenye sehemu ambayo ana relax tu, aegemee kama hivi, asiiname, maana akiinama, kumbuka huyu ni mzazi, ataumwa, atapata maumivu ya kiuno, mgongo. Hii nusu saa tunayosema hataweza kuitimiza. Mama relax, awe ameegemea, anyanyue mtoto wake mpaka kwenye kifua chake, na yule mtoto, kifua cha mtoto na cha mama vigusane kama hivi huyu ninavyoonyesha kwa huyu mdoli. Kichwa cha mtoto, shingo ya mtoto iko kwenye kiwiko, matako ya mtoto nimeyashika mimi kwa mkono wangu, kifua cha mtoto kimenigeukia mimi kifuani kwangu. Na tunaposhika kunyonyesha, tunasema ya kwamba mama anaponyonyesha asinyonyeshe akaweka mkasi namna hii, ashike ziwa vidole vinne vishike ziwa, hichi kidole kikubwa kishike titi. Na hii tunasema hivi ili kuweza kusaidia ile chuchu ya titi iweze kuingia kwenye mdomo wa mtoto. Na chuchu inatakiwa izame ndani ya mdomo wa mtoto ili kusiwepo na hewa yoyote ambayo mtoto ataivuta wakati wa kunyonya. Na ile hewa ndio ambayo itasababisha huyu mtoto kuweza kuumwa na tumbo. Kwa hiyo mama atakapokuwa amemshika vizuri vile na chuchu itakapokuwa imezama ndani ya mdomo wa mtoto, haitaruhusu nafasi yoyote hewa kuweza kupita kuingia ndani ya mdomo wa mtoto na hatimaye mtoto kuimeza kuingia tumboni. Kwa hiyo tunashauri kwamba ziwa lishikwe vile na mtoto ashikwe kwenye hali hii ya unyonyeshaji. Na unaponyonyesha mtoto, utajuaje kwamba hapa huyu mtoto ananyonya vizuri, havuti hewa? Mtoto anayevuta hewa wakati wa kunyonya utamsikia anatoa mlio, unafanya hapo, ugundue kabisa kwamba huyu mtoto anavuta maziwa kiasi, lakini hewa ni nyingi anayoimeza. Mtoto ambaye havuti hewa anaponyonya, tunategemea kusikia mlio wa hiyo inagunia kwenye koo, inamaanisha hakuna hewa yoyote inayopita, ni maziwa tu yule mtoto anayo yameza. Na mtoto wa namna hii itakuja kumpunguzia ile hali ya huyu mtoto kuumwa na tumbo.
Dakika 3 za MZRH Afya Updates.